Mimi ninaitwa Kala Jeremiah, ni mwanamuziki, balozi wa vijana, lakini leo niko hapa kama mwanamuziki, kama balozi wa vijana, lakini niko hapa pia kama mkurugenzi wa shirika la lisilokuwa la kiserikali linaloitwa Wanandoto. Kushoto kwangu anaitwa Bi Grace Godfrey, yeye ni katibu wa shirika la Wanandoto, na kulia kwangu anaitwa Patrick Mshandete, yeye ni memba wa organization ya Wanandoto. Kwa hiyo memba huyu yeye ni mwanasheria kwa professional, lakini pia katibu wetu ni mwanasheria kwa professional, na mimi kwa professional ni mwanamuziki. Ndugu waandishi wa habari, kwanza tunawashukuru sana kwa kuitikia wito, lakini tunawashukuru zaidi kwa kuwahi, kwa sababu mmekuwa on time kiasi kwamba tumefurahi sana. Lengo la kuwaita hapa, tunataka kushirikiana na ninyi kutusaidia kusaidiana kwa pamoja kufikisha ujumbe wa kitu ambacho leo tunakizindua rasmi. Kitu ambacho tunakizindua rasmi leo kinaitwa Kijana Smart. Kijana Smart ni lifestyle campaign yenye lengo la kuamsha ari na hamasa kwa vijana ili kujitambua, kutambua majukumu yao, nafasi yao, uwezo wao na umuhimu wao katika mustakabali wa kupata jamii bora itakayoleta matokeo chanya katika mambo yote muhimu ya kijamii na kiuchumi. Kampeni hii inalenga kumfumbua na kumuonyesha kijana fursa zinazozunguka katika maeneo aliyopo ili kujikwamua kiuchumi. Tunaamini kijana akijikwamua kiuchumi, jamii nzima inakwamka, kwa kuwa kijana ni nguzo muhimu katika jamii na taifa kwa ujumla. Pia kijana akikwamka, kunakuwa na uhakika wa leo na kesho kuwa njema, kwa kuwa kijana yuko leo na atakuwepo kesho pia. Lakini pia tunajua kwamba kijana hawezi kuwa smart kwa kujikwamua kiuchumi tu. Kwa hiyo lakini tunaamini pia kwamba kijana akijikwamua kiuchumi inakuwa ni rahisi zaidi kumshirikisha kwenye mambo mbalimbali mengine ya kijamii. Kwa sababu lengo ni kumfanya huyu kijana awe smart. Usmart wa kumaanisha kiakili, namna ya kufikiri, namna ya kuyaendea mambo, namna ya kuyakabili mambo na namna ya kuchukua fursa, lakini namna ya kushiriki kwenye mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya kijamii na masuala ya msingi ya kimaendeleo kwa ujumla. Kipaumbele chetu ni kumkwamua kijana kiuchumi, kumwandaa kuwa na utayari wa kutumia vizuri akili na nguvu zake kwa kuzibadili changamoto za jamii yake kuwa fursa kwake na kwa watu wengine. Pia kuzitambua fursa mbalimbali zinazopatikana katika mazingira aliyopo. Kwa hiyo lengo pia ni kwenda kuwaonyesha fursa, ni namna gani watu wataziona fursa. Tunaamini vijana wamekuwa na shida ya kutokuwa na jicho la kuona fursa. Ni mpaka kuwe na watu wanaosukuma sana mpaka kijana aweze kuzitazama fursa. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuangalia namna nzuri ya kuwafanya vijana wazifumbulie macho fursa. Lakini kama tulivyosema mwanzo kwamba hii ni lifestyle campaign, sio kampeni ya kumkandamiza mtu maneno, ni kampeni ya kumfanya mtu avutiwe kuwa kijana smart. Ni kampeni ya kumfanya kijana ajisikie atamani kuwa kijana smart. Tunaamini pia ili kijana aitwe kijana smart, licha ya kuhakikisha anapigana kujikwamua kiuchumi, atapaswa kushiriki kikamilifu katika mambo muhimu ya kijamii. Tumeweka angalau kanuni 5 za kijana smart ili kila kijana ajipime na kuona kama anafaa kuwa kijana smart. Kampeni hii sio ya mtu wala ya watu wala ya kampuni fulani. Kampeni hii ni ya vijana wote. Kwa hiyo kijana yoyote ambaye anadhani anafaa kuwa kijana smart ahakikishe anazishika na kuziishi kanuni 5 za kijana smart. Sasa kwenye hiyo kanuni ndio tunataka tujue kwamba wewe ni kijana smart au sio kijana smart. Na wewe mwenyewe utasema mwenyewe kama ni kijana smart, unafaa kuingia kwenye group la vijana smart au wewe ni mtu kwenye kundi lingine. Nitazitaja hizi kanuni ambazo tumeziweka kwamba za kuhakikisha kwamba wewe ni kijana smart au la. Ya kwanza, kijana smart atahakikisha anapambana kwa nguvu na akili zake zote kujikwamua kiuchumi na kushiriki kwenye masuala ya msingi ya kimaendeleo. Tunaamini sana kwamba ili taifa liwe jema, liwe na vijana shupavu, liwe na vijana wenye mlengo mzuri, liwe na vijana wenye maono mazuri, lakini liwe na vijana wenye uwezo kifedha, wenye kipato. Kwa sababu kijana akiwa na kipato inakuwa ni rahisi sana kumuingiza kwenye mambo mengine ya kijamii ambayo yako positive.
Lakini pia kuhakikisha kwamba kijana anashiriki kikamilifu kwenye mambo ya kimaendeleo. Tuna hiyo shida bado, vijana wengi kuna baadhi ya mambo wanayaona kama si mambo yao. Yaani mtu anachagua mambo ya kufanya, kijana anachagua mambo ya kufanya. Kwa mfano kama sasa hivi tunaelekea kwenye serikali za uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna vijana wako mtaani wana uwezo mzuri wa kuweza kuwa viongozi, lakini wanaona kama si jambo lao. Kwa hiyo tunataka kila kijana achukue fursa, kila fursa kijana aitolee macho, na kila jambo ambalo ni jema kwenye jamii kijana awe mshiriki wa kwanza. Lakini ya pili, kanuni ya pili ni kijana smart atahakikisha anapinga kwa vitendo na kwa nguvu zake zote mimba na ndoa za utotoni na kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya usawa wa jinsia. Tunaamini vijana ndo wanasababisha wakati mwingine haya mambo, mara nyingi kwa asilimia kubwa ndo wanasababisha hizi mimba na ndoa za utotoni. Lakini tunaamini kwa ushiriki wao, kwa maana ya wao wenyewe kwanza kulikataa hilo kutoka moyoni, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine analifanya hilo, vijana wana nafasi kubwa sana kwenye kuhakikisha swala hili na hiyo purukushani au kashikashi ya aidha kuwa kwenye tatizo moja kwa moja la haya mambo ya kutokuwa na usawa wa jinsia, au wana nafasi ya kubadili kwa sababu wana nafasi kubwa ya kufanya maamuzi mbalimbali, lakini pia kwa wingi wao na kwa nafasi zao wana uwezo wa kulipigia kelele hili kwa kila moja kwa nafasi yake, na likawa limekuwa na utekelezaji mzuri. Kanuni ya tatu inasema kijana smart atahakikisha anakuwa mzalendo kwa taifa lake na kupambana na rushwa. Si swala la uzalendo kama mtu mwenye kutaka jamii yake iwe katika mstari ulionyoka, mtu mwenye kutaka kila, yani mambo mazuri yatokee kwenye jamii yake, kwenye taifa lake. Huyo ndo sisi tunamuona kama mzalendo, mtu ambaye ana uchungu wa kutaka kuona mambo mazuri yakiendelea, ana uchungu wa kutaka kuona vijana wengine wanafanikiwa, watu wengine wanafanikiwa, jamii inakuwa salama, jamii inakuwa katika mstari ulionyoka. Huyo ndo sisi tunamuona kama kijana smart. Lakini pia kupambana na rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Tuliimba tokea tukiwa shule za msingi huko kwamba rushwa ni adui wa haki, na mara nyingi watu wanaoshiriki kwenye rushwa kwa asilimia kubwa ni vijana, kwa maana ya kutoa au kupokea. Kwa hiyo sisi tunaamini hawa wanao uwezo mkubwa wa kupambana na hili sakata au hili swala la rushwa, na likawa limepata utatuzi kwa upana mkubwa zaidi. Lakini kanuni ya nne ni kijana smart atahakikisha anafuatilia na kuyajua vizuri na kuyasimamia masuala ya afya ya uzazi. Afya ya uzazi moja kwa moja nadhani inajikita kwa vijana, kwa sababu vijana ndio wako kwenye process za kuingia kwenye uzazi, au wako kwenye kutimiza majukumu ya kuongeza binadamu kwa maana ya majukumu ya kiuzazi. Lakini hii pia lina dhana pana sana. Swala la afya ya uzazi lina dhana pana sana, lakini hii yote inawalenga vijana. Kwa kijana ili uwe smart utahakikisha kwamba unafuatilia na kuyajua vizuri na kuyasimamia masuala ya afya ya uzazi, kwa sababu kuyajua tu inaweza isitoshe. Unaweza ukayajua na usiwe unayafanyia kazi, kwa sababu kuna watu kila siku wanaambiwa vitu lakini vinaishia kwa pale ambapo wameambiwa. Lakini kanuni ya tano, kijana smart atahakikisha anakuwa mstari wa mbele katika vita ya kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa kupima, kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu na kutumia kinga. Hili swala pia la maambukizi ya virusi vya ukimwi, swala zima la HIV ni swala ambalo bado linawakumba kwa asilimia kubwa sana vijana, lakini vijana pia ndo wana nafasi ya kuweza kubadilisha haya matokeo. Kwa hiyo tunaona ni jukumu la kijana kwa nafasi yake, kwa nguvu zake, afanye kila anachokiweza. Na kiukweli kabisa ninadhani vijana wote tukiamua kwa pamoja hili tunaweza tukalipunguza kwa nafasi kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu sisi vijana ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba vijana wengi ndio wako kwenye shida au adha hii ya kupata maambukizi mapya kila kukicha. Hizo ni kanuni tano ambazo kila kijana ajipime kwa nafasi yake, aone kama je, ana uwezo wa kuziishi hizo kanuni tano. Kama ana uwezo wa kuziishi hizo kanuni tano, tayari huyo ni kijana smart na ndio tunayemtaka sasa. Pamoja na kanuni hizo pia tunasisitiza kuwa kijana smart atahakikisha anafanya kazi sambamba na malengo ya maendeleo endelevu ya dunia bila kuachwa nyuma. Tunaamini ya kuwa ndani ya malengo hayo kuna mambo yote muhimu ya kijamii na kiuchumi, na kwa maana hiyo kuna utatuzi wa matatizo mbalimbali ya kijamii na kuna fursa. Kwa hiyo tunataka pia kijana, pamoja na kwamba hizi kanuni tano anazifuata, lakini pia ashiriki, aende yale malengo yake binafsi ayaambatanishe na malengo Endelevu ya dunia ambayo kila mmoja nadhani anayajua, na kwa sababu ndani ya malengo hayo ukiachilia mbali kwamba kuna utatuzi wa changamoto mbalimbali, lakini pia kunazo fursa ambazo anaweza kazipata huyo kijana kupitia hayo malengo endelevu. Kauli mbiu ya kampeni yetu ni anza sasa, anza ulipo, anza na ulichonacho. Nitairudia tena. Anza sasa, anza ulipo, anza na ulichonacho. Kwa nini tunamwambia kijana aanze sasa? Tunamwambia kijana aanze sasa kwa sababu utafiti tu mdogo tulioufanya unaonyesha kuwa vijana wengi wanasubiri sana kwenye kuanza jambo. Yaani anasuasua sana kwenye kuanza, akisubiri vitu viwili vitatu vikae sawa, anasikilizia siku kitu fulani kikae sawa, kuna hela anaisikilizia, siku kuna mchongo anausikilizia. Hiyo imekuwa sababu ya kila siku kuendelea kubaki kusubiri kwamba ataanza siku fulani. Kwa hiyo sisi tunamwambia anza sasa bila kusubiri chochote. Lakini pia tunamwambia anza ulipo. Hapa ndo kuna shida kubwa pia kwamba vijana wengi wanaamini kwamba ili utoboe kimaisha ni lazima hizo usogee Dar es Salaam, uende Mwanza, uende Arusha, kwenye majiji makubwa, which is not true. Sio sawa, sio kweli. Kila sehemu kunazo fursa za msingi kabisa ambazo ukizifungulia jicho zinaweza zikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawasisitiza sana waanze sasa, waanze walipo, lakini pia waanze na walichonacho. Kwenye kuanza na ulichonacho tuna maana ya kila kitu ulichonacho. Ulichonacho kwa maana ya uwezo wako ulionao kwa huu muda ulionao sasa hivi. Hapo tunasisitiza zaidi masuala ya ubunifu, kwa sababu ubunifu ni kila mtu anaweza akafanya, kwa sababu kila mtu ana kichwa, kila mtu ana ubongo. Ubunifu, kipaji na uthubutu. Kwa sababu watu wengi wanasubiri, wana changamoto katika kuanza kwa sababu wanakosa kitu kinaitwa uthubutu. Wanaanzaje? Wanathubutu vipi? Umeelewa? Kwa hiyo sisi msingi wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba kijana anaanza sasa, anaanza alipo na anaanza na alichonacho bila kusubiria. Ulichonacho ni pamoja na nguvu, akili, watu wanaokuzunguka na vipaji au na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba kijana anaanza kupiga hatua sasa, kwa sababu hata ukisema unataka kwenda kuvuka barabara hapo, huwezi ukajikuta umevuka barabara. Ni lazima utaanza kwa hatua moja hapa, utoke hapa chumbani uende hatua ya pili, uende kwenye ngazi. Ni lazima kwa hiyo tuanze ili tuweze kufanikisha ambacho tunataka kukiachieve kwenye maisha yetu. Kijana Smart ni kampeni iliyobuniwa na msanii Kala Jeremiah na itasimamiwa na kutekelezwa chini ya shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Wanandoto. Na kwa maana hiyo, hii itakuwa ni kazi ya kwanza kabisa kufanyika chini ya shirika hili. Shirika hili limeanzishwa hivi karibuni na msanii Kala Jeremiah kwa kushirikiana na watoto, wanawake, vijana na wazee. Kwa hiyo pia pamoja na kuzindua kampeni hii ya Kijana Smart, pia tunaomba tuwatangazie kuwa tumeanzisha shirika linaitwa Wanandoto. Shirika hili tumelianzisha mimi na ndugu zangu hapa na wengine ambao hawajaweza kufika hapa, ruhusiwa kuingia na kuja na wazo lake na likafanyiwa kazi vizuri kabisa, kwa sababu ni shirika la vijana, ni shirika la mtu yoyote ambaye anaona anaweza kafanya jambo fulani kwenye jamii yetu. Kama maelezo ya awali nilivyosema, shirika hili ni changa na nitoe wito kwa wadau wote kutuunga mkono katika kuhakikisha tunatimiza malengo yetu mazuri na yenye tija kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kampeni hii tumeianza kwa kufanya wenyewe bila kuomba au kutegemea pesa za wahisani. Tumefanya hivyo ili kuleta maana kwenye kauli mbiu yetu ya anza sasa, kufikisha ujumbe kupitia ambacho tumekuwa tukikifanya. Mimi kama msanii ninaamini pia hili ni la kwetu wote. Yaani hapa kile unachokiona hapa tumefanya wenyewe ili kuonyesha kwamba sisi tunaweza. Kama sisi tunaweza, na mtu mwingine anaweza kufanya kingine ambacho anakiweza. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza kwamba hii ni kampeni ya kila mtu na tunamkaribisha kila mtu mwenye wazo lolote lile, tutayapokea na tutayafanyia kazi kwa asilimia kubwa. Tunataka sasa kuongelea kidogo Kijana Smart. Kampeni hii inalenga tu kwenye kuonyesha kwamba Kijana Smart anapaswa kuwaje na kuzingatia nini. Na tumetengeneza video fupi ambayo tutawagawia pia. Tumetengeneza video fupi yenye lengo angalau kwa uchache, kwa uchache sana, haielezei kampeni yote ilivyo, lakini angalau hii video kwa uchache sana ukiangalia inakuambia Kijana Smart anatakiwa kuwaje. Yaani mtu yoyote ambaye akiona hii video atajua kwamba ili niwe Kijana Smart natakiwa kuwa A B C D F G. Kwa hiyo video hii fupi ambayo tumeitengeneza ni mwanzo tu wa kuanza kujenga, kutengeneza hii platform. Na hii Kijana Smart sisi hatuiti kampeni, tunaita lifestyle campaign. Yaani kwamba Yaani mtu anatakiwa kutamani yeye mwenyewe kuwa kijana smart. Yaani sio kwamba alazimishwe au ashikweshikwe au avutwe vutwe, no. Tunataka mtu mwenyewe avutiwe kuwa kijana smart. Kwa hiyo kama tunataka kila mtu avutiwe kuwa kijana smart, so ni kitu ambacho kinaenda kwenye maisha ya watu. Na video hii sasa inaenda kuonyesha tu kwamba ili uwe kijana smart unataka kuwa A B C D E F G. Kwa hiyo video hii tutawagawia, na kwa sababu nyinyi ni vyombo vya habari pia, kwa nafasi yenu mtu akiona anaweza, akiona ujumbe ni unafaa, mnaweza kuicheza kwenye vyombo vyenu vya habari. Tutashukuru sana. Tutashukuru sana, na ndo tunachokitarajia, kwa sababu kama sisi tumeweza kufanya kwa nafasi yetu, kwa kujichangisha changisha tumeweza kufanya hichi kitu, basi naamini na nyinyi kwa nafasi yenu mnaweza mkaendeleza hapa ambapo sisi tunaweza kuwa tumeishia. Lengo ni kubadili mtazamo wa vijana na kuwafikia kwa wakati. Tunaziomba TV, redio, magazeti na blog mbalimbali kuunga mkono juhudi hizi na iwe maisha yao. Wahakikishe kila kijana amepata taarifa hii muhimu. Kwa hiyo vijana pia tunawaomba sana wajitahidi kuipeleka hii kampeni kwa vijana wengine ambao watakuwa hawajafikiwa. Kwa hiyo wadau wote watakaoona tunaweza kushirikiana nao, moja vyombo vya habari, makampuni, mashirika pamoja na serikali kutupa ushirikiano pale tutakapokuwa tunahitaji ushiriki wao wa hali na mali ili kampeni hii muhimu iweze kuzaa matunda yatakayoleta mabadiliko makubwa na yenye tija kwa jamii na taifa kwa ujumla. Tumeanza na video hii ila kutakuwa na njia mbalimbali zitakazotumika ili kuhakikisha Kijana Smart imekuwa ni maisha ya kila siku ya kijana. Baadhi ya njia tunazotarajia kuzitumia katika kampeni hii ni pamoja na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, vyuo na mashule, nyimbo, matamasha, midahalo, makongamano, digitali, vipeperushi, road shows na zingine nyingi nyingi kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo kwa maana hiyo nyinyi pia ni wadau wa Kijana Smart, nyinyi pia ni wadau wa Wanandoto. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaona kuna jambo lolote, hii ndio tunakisema ni lifestyle campaign, ina maana ni ya kila mtu, yani kila mtu anaimiliki. Yani sio kwamba kwa sababu sasa ni Wanandoto ndo wameanzisha au Kala Jeremiah basi sisi haituhusu. Hapana. Hii ni lifestyle campaign ambayo kila mtu kwa nafasi yake aifanye kuwa maisha yake. Lakini lengo kuu la kampeni hii ni kuhakikisha kwamba vijana wamejikwamua kiuchumi, vijana wameshiriki kikamilifu kwenye masuala mbalimbali ya kimaendeleo na ya kijamii. Hilo ndo tunalolilenga zaidi, na tunaamini kwamba ukimtengeneza kijana, kijana ni nguzo muhimu sana. Mimi kwa mfano kabla sijaanza kufanya kazi na vijana, nilianza kufanya kazi za watoto sana, lakini mara nyingi nilikuwa nikigonga mwamba. Ukienda kwa watoto wanaoombaomba mtaani huku, ukienda ukiwauliza, nilifanya research mwaka 2016, nadhani baadhi yenu mnajua hicho kitu kilikuwa pia kwenye vyombo vya habari. Ukienda kwa watoto wanaoombaomba mtaani huku, wanatokea wapi? Wanatokea kwenye majumba, wanaishi kwa watu kabisa, lakini wanaishi na wajomba, mashangazi, mabibi, mababu, kwa sababu wale wa producer ambao ni vijana waliproduce ule mzigo afu wakautema kwa watu wengine, na wale watu wengine pia na wakaona hichi kinaweza kuwa kitega uchumi. Kwa hiyo vijana wale, watoto wale ukiwauliza, mwingine atakwambia yuko darasa la 5 lakini hajaenda shuleni miezi 6. Mwingine atakwambia yuko darasa la 7 lakini tokea ameingia darasa la 7 hajawahi kukanyaga shuleni. Kwa hiyo aliishia la 6 lakini anahesabu yuko la 7. Lakini wanaishi kwa watu, wanaishi kwenye majumba, wengine wanatumwa kabisa. Kwa hiyo kuna story mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia unagundua kwamba ni vijana walio produce hao watoto hawakuchukua jukumu lao na hawakufanya kazi zao. Ukienda pia kwenye udumavu, nilifanya pia kazi za udumavu huku kusini, kuna shida sana hiyo ya udumavu. Unagundua kwamba watoto wamedumaa kwa sababu ya lishe, na ni kwa sababu wale ambao waliwaleta duniani hawajihusishi na lolote kuhusiana na maendeleo ya watoto wale. Kwa hiyo nikagundua kwamba ili wasaidie watoto ni lazima udili na vijana. Lakini hivyo hivyo kwenye mambo mengine ya wazee, sisi tumesema pia kwenye shirika letu tunadili na wazee. Lakini ili wasaidie wazee, ili wasaidie wa mama pia, ni yani watu wote, ukiweza vizuri kutengeneza hili daraja la vijana ikawa nguzo imara, ikawa ina muundo mzuri, basi hawa vijana, kwa sababu kama tunavyojua sisi wa Afrika, ukishakuwa kijana unageuka kuwa baba au mama wa familia. Yani kwamba una uwezo wa kumwambia mama hivi kwa sababu una provide. Kwa sababu mimi mama yangu kwa mfano namtumia hela, kwa hiyo nina uwezo wa kusema jambo likasikilizwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ukimtengeneza vizuri kijana umetengeneza jamii nzima kwa ujumla. Asanteni sana na tunakaribisha maswali.